Na lesson hii yetu inasema love is the fulfillment of the law. Ama mwalimu wetu wa Kiswahili atuelezee, inasema upendo ni utimilifu wa sheria. Na nilipokuwa naangalia hiki kitabu cha lesson yetu ambayo tunapata katika hii 13 inayosema that God's love and justice. Nilipokuwa napekua pekua hiki kitabu, mimi nimeona neno moja ambalo limerudiwa rudiwa sana katika hiki kitabu, kwa sababu unapoangalia katika wiki ya kwanza unaona kwamba inaandika kwamba not even, hata kama si wiki ya kwanza inasema kwamba God's loves freely. Unaendelea wiki ya pili inasema the covenantal love. Unapopekua zaidi unapata inasema love and justice. Na nikajiuliza katika hii lesson book ambayo inaongelelea about love, love, love. What is love? Tunaweza kuwa tumemaliza lesson yetu lakini kumbe hatujui maana ya hili neno. Naomba mmoja atuelezee ama wawili, what is love? Ningependa pia mimi kusaidia, sababu hili swali limenisumbua sana. Love ni nini? Naomba tafadhali, hii ni
Niseme kuwa love kwa kizungu ndio the greatest commandment.
Asante. Mwingine, love. Wewe unapokisikia jina love unafikiria ni nini? Love ni mnyama, love ni mtu, ama love ni nini? Mwalimu tusaidie love.
Sabato njema. Mwalimu anaposimama hapa mbele, tunaona kama inaitwa upendo. Upendo ni nini? Nikawa katika na mimi katika kuangalia angalia na kugugu na kujua ni nini. Siku hizi hatutumii dictionary, hatutumii kamusi, tuna Google tu tunaangalia. Nikauliza kwa mtandao, upendo ni nini? Nikaambiwa mambo mengi. Nikaambiwa kwamba ni hisia, hisia zinao za ndani sana zinakuja kwa mtu ili kukaribia mwingine. Yaani ni hisia zinatoka kwako zinakuja kwangu, kwamba yaani ni uhusiano wa karibu sana Mungu ameweka kutoka kwake kwetu na kwetu sisi wenyewe. Huu uhusiano ambaye Mungu ameweka, ameanza kutoka yeye, yeye ni upendo, yeye ni huwa ana hisia kwetu, na sisi pia akatuambukiza kwamba na sisi tuweze kuwa na hizo hisia Mungu alikuwa nazo, ako nazo, na sisi tuwe nazo sisi kwa sisi. Kwa hivyo ni hisia zinatokana na mahusiano.
Asante mwalimu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema ya kwamba upendo inaonekana ni award ambao ni rahisi, lakini kueleza ni ngumu. Upendo, nataka kusema ya kwamba upendo kwa kweli, kwa words kuexpress ni ngumu, lakini ni kitendo. Ndio maana katika Biblia tunapoangalia lesson God's love and justice, tumeonyesha mifano mingi sana Mungu amedhihirisha upendo wake. Kwa hivyo ni kitendo ambacho kinapofanyika kweli huyu ameonyesha upendo. Kwa mfano katika lesson tuliyomaliza, ili niweze kuwa mfupi, tulionyesha kisa cha Good Samaritan, si ndio? Alikuwa anadhihirisha upendo, si ndio? Kuhani akapita, Mlawi akapita, lakini Msamaria akafanya nini? A Good Samaritan akafanya nini? Akachukua mtu aliyekuwa ameumia. Kwa hivyo akadhihirisha upendo wako, akaona mtu ameanguka, amepewa majeraha, akamchukua mpeleka hospitali, akamhudumia, akadhihirisha nini? Akadhihirisha upendo. Kwa hivyo upendo ni kitendo, huwezi kuexpress in words. Yaani kwamba upendo ni hisia, vile ameweza kusema, na ni kitendo kinadhihirika kwa vitendo kwamba kweli huyu ameonyesha upendo. Ndio maana tunapoangalia katika lesson ya kota hii inazungumzia God's love and justice, upendo wake Mungu na haki yake unadhihirisha kwa njia gani? Kwa mfano, lililo kuu zaidi ni kwamba Mungu akafanya nini? Akatuonyesha upendo wake, kufanya nini? Kumtoa mwana wake wa kipekee, si ndio? Kwa hivyo tunaona kweli Mungu ni upendo. Tulipokuwa tumeasi, tumeanguka, amemtoa Yesu Kristo akatufia tulipokuwa wenye dhambi. Kwa hivyo kweli Mungu, kweli huu ni upendo wa Mungu, kweli huu ni upendo, si ndio? Kwa hivyo upendo ni kitendo. Asante.
Naamini kwamba majibu haya wametoa mawili yako karibu na mimi. T-shirt ya 20, 2020 what? 2024, no? Yeah, 2022 or 2020 what? Eh? 2023. Ilikuwa imeandikwa namna gani? Love is what? Love is a what is a verb? A verb is a doing word. Is it? Kwamba ni neno la, yani ni kitendo. Sawa? So ile ndugu amesema, ndugu yule akasema ni hisia. I want to say in another words ni kwamba upendo ni tabia. Because if you have that character of love, it means you will implement it through actions. Tuko pamoja lakini kwa sababu Mungu alikuwa na upendo, akatupenda, akamtoa mwanawe wa kipekee. Yule Samaritan mwenyewe amesema kwa sababu ya upendo he acted. Wakati unapenda mke, you just do what? You do anything you feel like to her or to him. Is it? So it's a character of love. Thank you.
Thank you.
The attributes of love, ukisoma 1 Corinthians chapter 13, it will give you the attributes of how love is being expressed. Now, when you read all these attributes, you will understand the extent of what love is. So I hope all of us we have read the book of 1 Corinthians chapter 15. Then, as we have said here, the act, God himself is love. That is what the ultimate thing that we have to know. Where do we get this word love? God himself is love. Then, it is an expression that God gives to man, and it is a feeling that man has also to do what? To revert. And then it tells us, we as human beings, because when you read the memory text of today, it will tell you it is an expression that you give to a neighbor without what? Without a grudge. It is something that you give freely without expecting anything that comes from the second party. So love itself is being expressed through feeling.
Na mwingine akasema, to give for love is more than just feelings. So upendo sio ile feelings unakuwa kwa mwingine. Upendo ni action, a commitment and a reflection of God's image. So tunapokuwa na upendo, kila mtu anaona Mungu katika sisi. So tusifikirie upendo ni feelings, eti nampenda fulani. Na upendo mpaka ukue una sacrifice for others. Usitake wewe upendwe, lakini wewe upende wengine. Na upendo hauko selfish. Unastahili kupenda kila mtu, hata kama ni adui wako, wewe mpende.
Now towards something. Unaweza kuwa love, unaweza kuwa maybe una paka wako ambao unampenda sana na hutaki ufanye nini? Hutaki kumkosea. Unaweza kuwa uko na ng'ombe wako ambao unampenda sana na hutaki akikuwa tu mgonjwa unaanza kuhangaika. So nataka tuangalie this word love in a different perspective now. Lakini naomba kuuliza ile swali. This word love, what is applied to us kama Wakristo? Saa hii my sister, when I come and tell you I love you, what do you feel? Look, she's smiling. Si ndio? Roba, when your wife tells you I love you, unasikia aje? Unasikia vizuri sana. This word love. Yaani hata mtu tu akikwambia I love you, unajipata tu you are just smiling. Kwa sababu ni neno ambalo ni nzuri sana, ni neno ambalo ni tamu sana kwa kila mmoja, na hakuna mtu hata mmoja ambaye hataki kuambiwa nini na kupenda. Now tuangalie the agape love. Agape love, huu ni upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wa Kristo, ambapo hatutarajii ama Mungu anapotupenda hivi, si eti anatupenda akitarajia na sisi tu reverse back ama tumregeshe huu upendo wake. Upendo wa Mwenyezi Mungu ama this love, the agape love, it is the love that wewe unaponipata mimi nimelala hapa chini, you care. So love cares. Unaponipata nimelala hapa, yani unakuwa na ile care ama Like love there. Love, it's being patient. Unapata mimi na shida zangu na weaknesses zangu, unanivumilia na unaweza kunibeba hivyo na hizo shida zangu zenye niko nazo. Tunaweza kufanya nini? Kusonga mbele katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Love is kind. Love inaleta mercy. So wakati unakuwa na huruma, wakati unakuwa mvumilivu kwangu, wakati unaweza yani kusimama na mimi wakati niko nahitaji, that is what we call what? That is what we call love. So love, this is a word that inaelezea mambo mazuri na mambo ya mbingu, mambo ya mazuri ambayo sheria za Mwenyezi Mungu zinatufundisha ili tuweze kufuata. Nasema hivi katika Romans 13 verses 8, msomaji, tukiweza kuendelea tuangalie kabisa kuhusu this love. Romans 13 verses 8, tunaomba utusome. Hiyo ndio memory verse yetu ya leo.
Andiko linasoma, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimisha sheria.
Amen. Amen. Sidhani kama kuna kitu kingine sisi tunahitaji. Tusidaiane kitu kingine isipokuwa upendo. Mimi napoona my sister Judy, mimi nataka upendo kwake. Anaponiona mimi, anataka upendo kwake. Kwa kuwa ili this word love inatimiza kila kitu. Kwa kuwa mimi na my sister tunapokuwa na ule upendo, basi hatutataka hata kidogo kutendeana mambo ambayo hayastahili. Tukiwa na upendo katikati yetu sisi kama Wakristo, utapata kila wakati tunasonga mbele katika kiti cha enzi. Tunapokuwa na upendo, hutataka kumwona mwenzako akilia. Ukiwa na upendo, hutataka kumwona mwenzako akihangaika. Unapata Mama Joyce amekaa mahali very lonely, ile upendo inakuvuta kabisa mpaka itabidi ufike kwake ukataka kujua ni nini kinachomsumbua. Nataka kusema hivi, katika kanisa moja kukawa kuna mama mmoja ambaye alikuwa msumbufu sana. This lady was very stubborn. Na kwa sababu ya hiyo kikao ikaitishwa ya board, watu waweze kuketi ili wajadiliane, waweze kusaidia huyu mama hii mambo yake ambayo alikuwa anatenda ambayo si haki, awaweze kumwongelesha ili aweze kurudi katika njia iliyo sawa. Lakini wakiwa katika ile board, bwana mmoja akasema, akamwambia mchungaji, "Pastor, wacha tuachane na huyu mama, huyu mama tusishinde kuzungumzia maneno yake." Na huyu pastor akashangaa sana, kwa nini, why is this guy saying this? Na hapa sisi tuko katika kazi ya Mungu, we are supposed to apply this word love, kwa sababu yale mambo ambayo tutakayoyatatua sisi kuhusu huyu mama ndio itaonyesha nini upendo ambao tumeambiwa tukue nao. Na our sister G White anasema hivi that the law shows us who God is. Na naomba kuuliza kanisa, God is? God is? Kwa hivyo sheria inatuonyesha na Mungu ni nani, na kumbe Mungu ni upendo, kumbe Mungu anatujali, kumbe Mungu anataka kila wakati tukaweze kutembea kwa njia inayostahili. Tunaomba tuangalie katika Mathayo 23, 23 na 24. Mathayo 23, 23 na 24.
23 andiko lasoma, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za samani, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengi mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchucha mbuu na kumeza ngamia.
Amen. Ole wenu nyinyi Wafarisayo na hypocrites, ambapo sisi tunafikiria kwamba kukuja kanisani tukuwa tumevaa smart na kutoa zaka na sadaka, hiyo ndio haki. Tunasahau maneno ya maana sana, maneno ya huruma. Tunasahau maneno ambayo yamebeba uzito wote, maneno ya upendo ambayo ni maneno ya imani, tunayasahau. Na Biblia inatuambia kwamba sisi viongozi ambao tunasahau yale maneno ya maana, isipokuwa Biblia haijatuambia kwamba tusitoe zaka na sadaka, lakini tunatoa hizi zaka na sadaka, lakini tunatenda maneno kulingana na vile Biblia inatuambia. Alafu tunaambiwa kwamba sisi tunachunja Meza yule ngamia. Inamaanisha nini? Mimi ninajiangalia, najiona kama nimekuwa mtakatifu sana. Napoangalia my elder here, ninaona kale kaunyasi kalio katika jicho lake, na ninasahau katika macho yangu kuna gogo limejaa pale, ambapo mimi ndio napaswa kujitoa lile gogo kwanza, ndio nikaweze kupata macho ili niweze kuona vile ile unyasi ulioko katika macho yake. Wacha Mungu aweze kutusaidia sisi tukaweze kujielewa na tukaweze kuelewa upendo ni nini. Wapendwa, tunapokaa hata katika kanisa tunakaa tukijaliana. Mimi ninapopiga absent, my sister anajiuliza, where is this Kawira? Kawira ameenda wapi? Lakini I have not seen her for two Sabbath. That is love. Unajali. Unapopata mwenzako labda hali yake iko mzuri, unajiuliza, how can I stand with this person? Unapopata mtu mwingine ako pale na ni mgonjwa, yani that is what we call love. Love si kupendeleana. Love haina maringo. Love haina kujiinua, na love haina kuoneana wivu. Love ama upendo hauna wivu kabisa. Upendo hauna maringo kabisa. Upendo kila wakati ni kujinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu. Wacha tuangalie Yakobo 2 mstari wa kwanza na wa 4. Tumsikie Yakobo naye anatuelezea nini. Yakobo 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9.
Ndugu zangu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete na dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wapendao?
Amina. Yakobo anajaribu kutuelezea vile ambavyo sisi kama Wakristo, ambapo ni ukweli hapo anapoongea anatulenga sisi. Sisi tunakuwa na hii tabia mbaya sana. Unapomwangalia my sister hapa ana drive gari, huyo ndiye mwenye, yaani unamkimbilia kama ambaye unataka kumwangukia. Na unapoangalia sister yangu Judy hapa anatembeza mguu wake na rabashu zake, yeye haumuoni akiwa wa maana. Ndiposa Yakobo anatuambia tunapoangalia wale watu ambao wanaingia katika mahali wamevaa mapete za dhahabu, anapoingia unamtafutia ile kiti mzuri kabisa akaweze kukaa. Unaona huyu vile alivyovaa pete za dhahabu anapaswa kukaa ile kiti mzuri, but my sister here na rabashu zake ama na slippers zake, huyu wacha akalie mtungi pale. So wewe, have you applied love there really? Kuna upendo wote umedhihirisha mahali pale? And I want to tell you this, that hii maisha tuko nayo sisi kama Wakristo tukiwa katika kanisani, hata nje ya kanisa, kuwa unapomwona yule kwa sababu labda ana pesa zake, unataka kumuinamia, unataka kukaa ukimbeba, unataka kukaa ukimfanyia yale mazuri, na unapoangalia mwenzako ambaye hana kitu chochote, ye unamwona hafai kabisa. Let me tell you, these rich people watatupeleka motoni, wapendwa, tusipokuwa waangalifu. Hawa watu walio na utajiri hakika watatupeleka jehanamu tusipokuwa waangalifu, kwa sababu the Bible, hakuna Biblia ya matajiri na hakuna Biblia ya watu walio nini, walio maskini. Same case with us kama Christians. Mimi ni kiongozi katika department fulani, Mama Joy ni kiongozi katika department fulani. Unapata Mama Joy yeye kwa sababu labda ana uwezo, yeye ndiye atapewa full support, na mimi hakika kwa kuwa sina uwezo, we've seen it. Unapata mimi kwa sababu sina uwezo, hakuna watu wanashughulika na mimi na department yangu, lakini unapata yule Mama Joy because she's okay, yani watu wote wanasimama na yeye. Wakati kiongozi anapochaguliwa hata kanisani, jamani, let us try to embrace this person ama this love, tumuonyeshe ili na yeye aweze kufanya nini, aweze kusimama. Nataka kusema hivi, wewe kama umekuwa kiongozi ukakuwa umesimamia department fulani, the next person akichaguliwa katika uongozi, wacha kumuonyesha mgongo. That is not love. Wewe ni usione yule kiongozi Ili na yeye wakati mwingine anapoingia, wewe sasa you can step aside because umempa support, na yeye aweze kusukuma nani? Aweze kusukuma mwenzake. Tafadhali tuweze na tujitahidi tutimize ili neno ambalo ni upendo zaidi na zaidi. Masaa yetu yanaenda sana. Jeremiah 31:31 mpaka 40. Jeremiah 31:31 mpaka 40.
Sema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watalijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi zao sitaikumbuka tena.
Amen. Masaa yetu yameenda sana, lakini Yeremia anasema kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba atatia sheria ama agano jipya ndani ya watoto wake, ndani ya mioyo yetu. Saa hii haitakuwa ile agano ambayo ilikuwa ya wana wa Israeli waliokuwa wameandikiwa katika the stone, ambapo Musa alipokasirika ama walipomwasi Mungu, Musa alichukua ile agano akafanya nini? Na kulitupanisha. Agano jipya ambalo Mwenyezi Mungu anaenda kuliandika ndani ya mioyo yetu ni agano ambalo halitafutika milele. Ni agano ambalo hakuna kufundishana. Katika moyo wako unapopata ili agano, unapokutana na mwenzako, katika moyo wako unakuambia kwamba you need to apply love somewhere. Kwa sababu gani? Tayari ile sheria iko ndani ya moyo wako. Sheria ya upendo imejaa katika ndani ya moyo wako. Kwa hivyo unapokutana na kila mmoja ama na mtu ambaye analohitaji, tayari you just be applying the word love, ama utakuwa una apply yale ambayo yanahitajika ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Naomba tafadhali walimu wachangie kwa upesi.
Sehemu inayozungumzia kuhusu the law is holy and righteous and good, kwamba sheria ni takatifu, ni haki na ni nzuri. Nikawa najiuliza maswali kwamba je, sheria inaweza kuwa takatifu kawa ni nzuri ama ni yenye haki na ni nzuri? Hebu kwa mfano angalia mtu ambaye amefanya kosa, ameenda kama ni mahakamani na amehukumiwa. Ukimwambia kwamba sheria ni takatifu, ni nzuri na ni haki, atakubali? Kajiuliza swali kama hilo. Lakini unapata kwamba kabla mtu yule aweze kuhukumiwa, anapewa nafasi aweze kujitetea. Wengine anakuwa na wakili, si ndio? Anang'ang'ana naye ili aweze kufanya nini, ijapokuwa alishinda. Lakini sheria ya Mungu ni ya aina hiyo. Unaposoma Matendo ya Mitume 17 fungu lake la 30, tunaweza kuona utakatifu wa sheria ya Mungu. Je, Mungu na sheria yake tutakapohukumiwa, tunaweza kusema kweli hii sheria ya Mungu ni takatifu na ni yenye haki na ni nzuri? Matendo ya Mitume 17:30 inasema wakati ambapo ulikuwa haujui, na nukuu andiko hilo, Mungu kaangalia kando. Yaani kwamba sheria ya Mungu inakuja kufanya kazi baada ya kuambiwa kwamba hili ni baya. Pale mwanzo tuliambiwa kwamba sheria ya Mungu ilianza pale Edeni, ikawa ni kuweka uhusiano wa Mungu na mwanadamu pale Edeni. Kwa hivyo sheria ilikuwa pale mwanzo. Kwa hivyo Mungu kabla hawezi kukuhukumu, ile sheria yake iweze kuwa takatifu, kwamba anakuambia kwamba hili ni kosa, ili unapoingia katika dhambi ama katika kosa, unapohukumiwa kweli uliambiwa kabla hujafanya nini. Warumi 7:7 na 9 pia naye katilia msumari ili nitaisoma Warumi 7:7. Ukipata nisomee fungu hilo ili niweze kunukuu ujumbe ambao uko pale. Tuweze kuona sheria ya Mungu inakuwa takatifu kwa njia gani na inakuwa ya haki na ni nzuri kwa njia gani. Nimesikia sehemu ya kwanza. Aje 7:7.
7:7 inasema,
Ehe. Usome na 9. 7 inasema Warumi.
tusemeje basi?
Ehe.
Torati ni dhambi? Hasha! Walakini si Singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Ehe. Ehe. 9.
9 inasema, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikakufa.
Ehe. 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 Nami nikafa. Nataka kusema nini katika mafungu hayo? Ni kwamba usingalijua kwamba hili ni kosa, usingalikuwa na sheria. Basi sheria ikaja kwamba basi hii ni dhambi. Akasema nilikuwa hai kabla ya sheria. Sheria basi ilipokuja nafa, inamaanisha nini? Ulikuwa huru ulipokuwa kuna sheria. Basi sheria ilipokuja basi utakufa kwa sababu utahukumiwa. Kwa hivyo sheria ya Mungu ni takatifu kwa sababu gani? Ni kwa sababu inakufunulia mwanzo kabla utaingia katika kosa. Basi utakapo, ndio maana unapata katika maisha ya mwanadamu, sio kama hiyo sasa kufanyikia. Kabla ufanye jambo unapata kuna mpigano wa mawazo, nifanye nisifanye, kama ni jambo mbaya unang'ang'ana nifanye mpaka mwishowe unaanguka upande mmoja. Inamaanisha nini? Mtu huyu anaufahamu kwamba jambo hili si nzuri. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sheria ya Mungu ni takatifu na ni yenye haki, ni nzuri, kwa sababu amekutahadharisha kabla utafanya nini, utaingia katika ile kufanya dhambi. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba unapoangalia katika hali hiyo, basi naongezea kitu kidogo kwamba neema ikaingizwa pale. Neema nayo inakuja kwa njia gani? Kwa sababu tumehesabiwa haki kupitia kwa nini? Kwa neema. Basi sheria hii basi ambayo tumeweza kupewa na Mungu iweze kutuongoza, na neema imeingia. Neema ina nafasi gani na sheria? Kwa sababu kama nimehesabiwa haki kupitia kwa njia ya neema, sheria ina nafasi. Ni swali ningependa mweze kunisaidia kwamba neema imeingia na sheria iko. Neema, nimehesabiwa haki kupitia kwa njia ya neema. Sheria ina nafasi basi kama neema imetosha?
Asante. Naomba Elder Obed utupatie neno mbili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Darasa limekuwa kubwa mpaka pale, itabidi tuongeze sauti. Kuna swali la mwalimu. Nani amesikia? Tembea.
Swali langu ni kwamba tumeangalia kwamba sheria ya Mungu ni ya haki na nikaongezea kipengele cha neema. Na Biblia inasema ya kwamba kupitia kwa neema, tunajua maana ya neema, kuhesabiwa haki, si ndio? Hakuna tulichokifanya. Je, kama neema imeingia, sheria ina nafasi katika maisha ya Mkristo? Neema imekuja, umehesabiwa haki kupitia kwa njia ya neema. Kwa hivyo si lazima sheria, ama sheria ina nafasi gani katika maisha ya Mkristo? Hilo ndio swali langu.
Asante. Ndio. Mpaka kule nyuma tumesikia swali. Sasa tufanye nini? Kwa sababu neema imekuja ili kwamba neema ni kubwa kushinda sheria. Ni nini tufanye? Swali la jibu kwa mwalimu. Kwa haraka, sababu tukiongea mimi, Elikana, Kawera, itakuwa sasa si darasa. Sote tunataka tuparticipate. Tufanye nini? Ni kuma yes.
Tushike sheria, tushike sheria.
Ni kushika sheria. Asante mwingine.
Sheria iko kama kioo, ni ya kutuonyesha mahali umeweza kwenda kinyume ili uweze kujirudisha. Nayo neema ni ile tumeweza kuhesabiwa, sababu tulishindwa kufulfill the demands of the law. The commandments ilikuwa inasema ukifanya hivi ama malipo ama the wages of sin is death. Tulishindwa kushika hii sheria. Kristo akafa kwa ajili yetu ili ya kwamba ataweza tupatia hiyo neema tuhesabiwe tu haki.
Asante sana. Mwingine kwa ufupi tu ili kwamba tutoke hapa. Elikana.
Sabato njema.
Njema sana.
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi 6:6, Warumi 6 fungu la kwanza inauliza, je, tudumu katika dhambi ili neema, ili tuokolewe kwa neema? Hebu naomba msome hapo.
6:1 inasema, tusema nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema isidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Amina. Inamaanisha nini? Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa kulingana na maandiko. Neema ilikuja kwa upande wa Yesu Kristo Mwokozi wetu, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo neema imekuja, tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa nini wapendwa? Mbona mnaongea tu, mbona mnaongea kwa sauti? Tunaokolewa kwa nini?
Inatuonyesha tunaelekea wapi, tunatenda nini, je, tumeenda nje ya mapenzi ya Mungu. Sheria ni mapenzi ya Mungu ambayo ni neema pia tunaokolewa kwa neema kupitia kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Asante, nimeruhusu swali lingine.
Asante.
Well, there is an element that must come clear. Kulingana na hii, yes, kulingana na swali ya Bwana ambapo anasema, is it good the law is a pointer, it points to sin.
Just raise up your voice. Yeah.
But now we are being as a result of grace that makes us to be what? To get redemption. Now, we have two things here. Before the foundation of the world, God had a plan because he knew that sin will be there. And out of that sin, what was the remedy for sin? Now, when you read the book of Exodus chapter 20, God gave the Ten Commandments to Moses. The Ten Commandments were just to give a pointer, don't do this, don't do that. But did man follow the concept? Now, when we were reading last week, there's a man that went to Jesus. He was alone, or mini student. Now he's asking Jesus, have kept what? All commandments. But Jesus gave him a good test. It is right you have kept all the commandments, but do you have love? Go out and do what? Sell all your belongings and then come back. What did the man do? It is now what we are now getting here. How ingrained we are in sin, how ingrained we are rooted in what? We were born. That's the reason as why when you read this, it is saying in the Garden of Eden, already there was what? When God was giving commandment in the Garden of Eden, the plan was already set. But now, how do we get out of that? That's the reason as to why Jesus comes. He did not sin. He kept all the laws. And out of that, we are all done what? We are now receiving the grace. It was not ours. It is only Jesus that gives us what? The grace. If it were not Jesus, then there could have not been what? Redemption. So now what we are getting is unmerited what? Unmerited grace. You don't deserve it, but God gives what? Freely.
Asante sana. Basi ngoja tuachie hapo because ya muda. Thank you very much. Ni kwamba neema ya Yesu Kristo ina subside, inakuja inafunika, haiwezi kufunika sheria. Basi sheria iko pale kutuonyesha neema ya Kristo vile inavyostahili kutimilizwa, kwa sababu Yesu alikuja kutimilisha nini? Sheria, hakuja kuiondoa, vile maandiko anasema. Jambo la pili ni kwamba tunapokuwa tunaingia kwa dhambi kila wakati, neema ya Kristo inatukumbusha kwamba, yani sheria inatukumbusha kwamba neema bado inakufanya nini? Inakuhitaji tupate kurudi katika neema ya Kristo. Sasa tunataka tuende haraka ili kwamba tupate kupata jambo lingine liko mbele. Sema kwamba sheria na what is grace? Grace ni nini? Si ni neema? Ndio hiyo mwalimu aliulizia sheria na neema. So tumeona kwamba sheria ya Kristo ya Mungu iko pale kutuonyesha njia, kutuonyesha jinsi tunastahili kutembea katika mienendo zetu ya Kikristo. Na neema ya Kristo imekuja ili kwamba ipate kutuonyesha vile tumekombolewa. Kristo anapokufa, aliposema it is finished, it means plani yote ya mwanadamu ambaye alikuwa nayo, mara alikuwa anachinja kondoo, chinja kile, ilikuwa imeisha, ili kwamba alikuwa anajitakia nini? Utukufu. Alikuwa anajitafutia utukufu, lakini Kristo alipokufa juu ya msalaba alisema yote imefanya nini? Imeisha. In another words ni kwamba ili kwamba tutakapokuwa tumefuata sheria za Mwenyezi Mungu, ile maneno ya kuwa na miungu mingine, kuwa na vitu vingine ambavyo tunaviweka kama miungu yetu, yote ilikuwa imefanya nini? Ilisha. Yesu akafunika. Sasa akatupatia neema. Neema tuko nayo ni kwamba hakuna chochote tulitoa, hakuna mtu alitoa chochote, bali tulikombolewa bure. Ndio lesson ikaanza kwamba tumekombolewa bure, nasi tufanye nini? Tumepewa ndio bure, nasi tupende wengine pole bure. Jambo la pili, tunapounganisha hii inakujaje na upendo wa Kristo? Ni kwamba Mungu alipotupenda upeo, alimtoa Kristo bure kuja kutufia, na ndiposa anasema kwamba njoo. Jambo unaposoma hii lesson ilikuwa inaleta uhusiano mzuri wa mwanadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu mwingine, ili kwamba tuone Mungu vile anafanya connection. Kwa sababu Kristo anapokufa alifanya connection ya mwanadamu na Mungu. Na vile vile akaleta uhusiano wa mwanadamu na nani? Na mwanadamu mwingine. Kwa sababu alipokuwa ulimwengu, Yesu alikuwa anasema wapendeni ndugu zangu vile umependa wewe mwenyewe. Sasa the connection he wanted to relate. So katika kitabu cha Warumi nilikuwa nataka tusome hiyo. Ephesians chapter 2 verse 8. Tusome. Waefeso 2:8. Nataka mtu asome tuchukue kitu kimoja pale. Iseme.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So katika imani tumeokolewa. Hakuna neema imekuja kwa sababu ya nini? Ya imani. Kwa hivyo kama hakuna imani, hakuna nini? Hakuna neema. Tuko pamoja, lakini kitu tumefanya kukombolewa kwayo ni kwa sababu Mungu anataka tupate kutembea katika ile imani. Jambo la pili, sasa hakuna chochote tumefanya nini? Tumetenda. Wale wazazi wetu wa kwanza walipotenda pale dhambi, kuna jambo lilitendeka ili kwamba Mungu apate kuwapenda? Hakuna jambo lingine walitenda. Unapoangalia maisha ya mwanadamu yote, every kisasi, Mungu alikuwa anafika mahali anataka kuachilia, kutupilia mbali, lakini kwa sababu ya neema na upendo wake anarudia mwanadamu. Na hata kipindi hiki bado neema yake ingali iko nyingi. Anasema bado neema yake iko nyingi kwetu. Kitabu kingine unaposoma Yohana 14 fungu lake la 15. Yohana 14 fungu lake la 15.
14:15 inasema
Ngoja iseme.
mkipendana mtaishika amri zangu.
Mkipendana mtashika amri zangu. Hilo ndio jambo liko hapo. Mkipendana tu mtashika amri zangu. Kumaanisha amri za Mungu 10 zote zimekuwa combined, zimeletwa pamoja kwamba amri the first four commandments zina uhusiano wa Mungu na mwanadamu. The rest of the commandments zina uhusiano wa nani? Wa Mungu, mwanadamu na mwanadamu mwingine. In another words, Mungu anasema kwamba tutakapokuwa tunampenda Mungu tutashika amri zake. Tukaanza kwamba mwalimu akauliza what is love? Tukapata ni hisia. Na hisia tukasema kwamba hisia si hisia ya mtu na mtu mwingine, ni hisia kutoka ndani ya moyo, spiritual hisia ambayo inakupenda nani? Mungu, kupenda mwenzako, yani ipate kukusukuma ili kwamba upate kuona tabia ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako na maisha ya mwingine. Katika kitabu cha Warumi 13 fungu lake la 10. Ngeomba nisome hiyo alafu tuone vile itakuwa. Warumi 13.
Pendo alifanyia jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Nataka kuleta kwamba tunapokuwa tunapendana, mwandishi anataka kusema kwamba kitendo kinaitwa upendo alifanyii jirani ubaya. Kama umejipenda wewe vile umejipenda, unaweza jidunga sindano kweli? Wakati wewe vile wewe unaweza chukua sindano ukadunga mwili wako kweli? Nauliza. Wakati mwenyewe wewe unatoa kitu kimekudunga kwa unajaribu kutoa chumvi kinakushinda kwa sababu unasikia uchungu, sio? Lakini unaweza dunga tu ukaleta kijembe ukakata kwa sababu wewe unapenda mwili wako na unasikia uchungu. The same case Biblia inasema upendo huwezi fanyia mwenzako nini? Huwezi, in another words, huwezi fanyia mwenzako vibaya. Kama unaona ni nyakundi, umchukulie ni nyakundi, ni kama Elikana, ni kama fulani. Yaani in another words tupendane ili kwamba upendo ule. Akasema statement ya mwisho, nataka tunukuu yale maneno yako chini pale. Bali ile fungu lisema ni kufanya nini baada ya kufanya hivyo?
Ni utimilifu wa sheria.
Ni utimilifu wa sheria. Kutimiza ni kusema nini? Ni kukamilisha. Hata another words ni kwamba tutakapokuwa tunapendana na uwezi kuchukulia mwenzako kumfanyia mbaya, ni kumaanisha zile sheria zote tumezikubaliana nazo. Zile sheria za kufanya yote ambayo unaona ni mabaya tumeyafanya. Ni nini mwandishi anasema? Anasema kwamba unaposoma maneno haya kuna maneno yalikuwa yanazungumzia kwamba kuna nataka niulize hapa ili kwamba nione kama wale wako nyuma pale wako pamoja. Wanaposoma haya maneno tumeyasoma na tumeangalia vile uhusiano wa Mungu ulikuwa. Yesu akafundisha. Lakini tunaposoma maneno ya Yesu anapofundisha juu ya Sabato na juu ya sheria katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Exodus inazungumzia vile Sabato imeletwa, imekuwa related na sheria ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni uhusiano gani ulikuwa katika ya Sabato na upendo na sheria? No. Ni uhusiano gani ulikuwa katika Sabato, sheria na upendo? Mwalimu anataka kujibu kutoka hapo, lakini nilikuwa nataka tu wale wanao wa kidogo kule pale nyuma, sio wako aje. Kuna mtu ana swali anaweza jibu? Tumeona Sabato ikizungumziwa ikiwa na uhusiano wa upendo na sheria. Je, ni uhusiano gani uko katika Sabato, sheria na upendo? Uhusiano gani uko hapo?
Sabato, sheria na upendo
Yeah.
ni kwamba sheria ni jambo limewekwa pale kutuonyesha vile ambao tunaweza kutembea, vile ambao tunaweza kuenenda. Ni kama kioo, unapokiangalia unaona mahali kuna uchafu, unatoa huo uchafu. Na Sabato nayo inatuelekeza jinsi Muumbaji alipotuumba na akatuwekea Sabato ili kwamba tuweze kuabudu. Sheria ni njia moja, unapofuata sheria inaonyesha kwamba unamwamini Mungu na mwabudu kikamilifu, na Sabato nayo haina tofauti na hiyo. Na nikimalizia pia nauliza swali ya kwamba Mungu alitupenda na tulipoasi akatusamea. Ni nani aliyeenda kwake kumwomba msamaha ili akafikiria akatusamea? Na kama hakuna mtu alienda, na ni kwa nini sisi tunapokosewa tunaongojea mpaka yule ambaye amenikosea acha aniambie kwamba kweli nakubali nikosea ndio tusameane? Maana Mungu alitusamea bila kumwomba msamaha.
Asante. Katika kitabu cha Isaya 58 verse 13 14, Isaya 58 3 and 10, utaona maneno haya. Nimeuliza maswali haya yako, lakini ningeomba tu mwalimu asome 13 14 peke yake. Soma mwalimu, dakika moja.
Pia nisimame.
Simama.
Isaya 58:15 nasema, kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutosifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakurisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Asante sana. Bwana anaposema kutoka kwa kinywa chake ni kwamba ni sheria amejaribu ku emphasize na kuongezea kutia mkazo katika sheria ambayo iko katika kitabu cha Exodus. Yaani kwamba tutakapokuwa tumefanya haya yote ni kwamba ile himizo ni kwamba ni kufanya upendo wa Mwenyezi Mungu upate kuenea. Jambo la mwisho nasema kwamba sheria vile Mungu alifanya wana wa Israeli akawatoa kule, akawaonyesha jinsi ambao wanastahili kupendana, na hivyo hivyo ametupenda na ametutoa katika hali ya upendo ya dhambi katika ulimwengu, ili kwamba tupate kuonyesha upendo kwa wengine, ili kwamba na wao wapate kumwona Kristo, wapate kutembea. Mungu atubariki sana.
Asante sana. Muda wetu umeisha, lakini naomba tafadhali kijana mmoja, kama kijana mmoja tu kama kuna jambo, and one lady kama kuna jambo. Very fast, kijana yupi ana jambo? Ana swali labda ama kuna changizo. Kijana yupi? Sawa. Tuende kwa ladies. One lady. One lady. Thank you.
Hiyo nafasi.
Tuende. Okay. Yes, daddy.
Asante, maanake nimeona watu hawako. Mwalimu mimi nilikuwa nauliza katika sheria, nimeshukuru Mungu kwa ajili ya sheria. Sauti. Sheria ilipeanwa pale kwa bustani wa Edeni na ikaandikwa wakati wa Exodus, lakini baada ya sheria kupeanwa, tunaona tena kulikuwa na sheria bylaws ambazo ziko katika kitabu kitakatifu. Sasa nilikuwa nauliza hizi sheria zingine tunafuata na zingine tunawacha, is it proper? Because tunaona sheria zingine katika the bylaws ambazo zilipeana Musa mwenyewe akipeana. Sana sana ukisoma katika kitabu cha Leviticus kuna sheria nyingi hapo ya kwamba ufuate hii, ifanye namna hii, sheria tu nyingi, bylaws. Hizi zingine tufuate tuache, lakini the Ten Commandments tufuate.
Asante. Swali kwa darasa hilo. Naomba mmoja tafadhali aweze kujibu kumalizia. Yes.
Anyway, ameweza kuuliza swali nzuri kwamba kuna sheria zingine tunapoangalia, nafikiri ni Wakolosai 2:15 sema ya kwamba kuna sheria zilizopigiwa msumari pale Yesu akisulubiwa. Ni sheria zilizoandikwa na mkono wa Musa.
Lakini zile zilizoandikwa na Mungu mwenyewe waliandikwa wapi? Katika jiwe. Siwezi kufanya nini? Kupigiliwa msumari. Kwa hivyo zile bado siko. Zile sheria, kwa mfano kama zile circumcision, zile sheria zilizotolewa. Ukisoma kitabu kinachoitwa At Jesus Feet kurasa 147 imezungumzia vizuri sana kwamba ni sheria zipi zilizoondolewa. Kwa hivyo zile zilizoandikwa na Musa, Yesu alipokuja akapata Mafarisayo, yani hiyo the Pharisees walikuwa na sheria zingine zilikuwa zinaghadhabisha watu, akaziondoa akasema hizi imekuja. Mpaka na siku ya Sabato wanapomlaumu Yesu akawaambia a, hii si muhimu, ili muhimu nini? Kwa hivyo ni kwamba ni sheria zile zilizofanya nini, zilizoandikwa na mkono, lakini zile za Mungu bado ziko. Ningependa kuongezea kidogo tu kwamba sheria, kuna maandiko yanasema ya kwamba hatushiki sheria tuweze kuokolewa. Anayeshika sheria ni yule tayari amefanya nini? Ameweza kuokolewa. Ndio kule mwisho tulimalizia kwamba ile sehemu ya mwisho iliyozungumzia kuhusu kupenda mwenzako. Kuna mtu anayekuwa ni mzuri, amevaa vizuri, anakuwa recognized. Yule ambaye ni mchafu na matambara zake anapuuzwa. Nikawa najiuliza, je, hilo liko ndani ya kanisa la Mungu? Liko ama aliko? Iko. Mbona mnijibu jameni?
Iko.
Kuna discrimination ndani ya kanisa la Mungu kwamba huyu anazo, huyu ni maskini, si ndio? Si ipo? Mtu huyu ameokolewa, ameshika sheria, chako ndani ya kanisa, inatufundisha nini? Kwa hivyo ni kwamba tunafundishwa kwamba tupende, ndio maana akasema kwamba sheria mbili kuu, sheria ya kwanza mpende Mungu na sheria zake, ya pili ni kama hiyo, mpende nani? Jirani yako. Unapoonyesha ubaguzi, discrimination, na uko ndani ya kanisa, umeshika sheria mabado, Bwana aweze kutubariki.
Asante, naomba.
Baba Mwenyezi Mungu unayotupenda, tunashukuru jina lako, tunainua masaa haya Baba Mwenyezi Mungu, asante kwa wema wako na fadhili zako mfalme wa ajabu. Asante Baba Mwenyezi Mungu ambao mafundisho tumepata asubuhi hii ya leo Baba Mwenyezi ya upendo mfalme wa ajabu. Baba Mwenyezi Mungu tuweze kupendana vile Baba Mwenyezi Mungu upendo ukamtoa mwana wako pekee ili aje kutufilia Baba Mwenyezi Mungu. Vipindi vingine Baba Mwenyezi Mungu tumesalia ni mikononi mwako. Kwa pamoja nasi Baba Mwenyezi Mungu, kama ni mapenzi yako tumalize salama salimini, jina lako litainuliwa na kupewa sifa. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na unastahili, katika jina safi nimeomba na kuamini.